Dalali wa Taifa, Dalali wa Taifa. Leo niko Kigamboni Tuangoma, nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo haijakwisha. Nyumba ya hii ina ramani ya vyumba vitano vya kulala, vyote ni master, sebule, jiko, dining na public toilet, na imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 1200. Na bwana, kama unavyoona hapa Kigamboni sio mbali na posta. Posta ni ile pale unayoiona, magorofa ya posta haya hapa, hizi pacha mbili hizi hapa. Kwa kufika hapa ni muda mchache tu unakuwa umekwisha kufika. Sasa twende ndani niweze kuonesha hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 180. Mwenyewe ameona shida, na kama unavyojua kimfaacho mtu ni nini? Ni chake. Mzigo huu hapa. Na chini tayari kumeshajengwa, bado tu sasa kumaliza top huku chini tayari kumemalizika. Eneo hili hapa kubwa kabisa. Lakini pia huku ndani kuna nyumba nyingine ya pili ambayo na yenyewe imekamilika, nyumba vyumba viwili vya kulala, sebule, choo na jiko. Hiyo hapo imeisha kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakaa, hata hii ghorofa unaweza pia ukakaa chini hapo ukaendelea na maisha. Yes, kwa hiyo nyumba ndo hii. Karibu jionee, karibu jipatie. Unaweza na ukija tunakuachia na mbwa hao wanaopiga piga kelele. Karibu sana. Ngoja tuende ndani sasa niweze kukuonesha kwa ndani jinsi kulivyo, si ndio bwana eh? Uweze kujionea kwa ndani jinsi kulivyo. Unaona majirani ya hizi huu mradi ya magorofa eh? Huu ni mtaa magorofa yote haya. Umeona bwana, twende ndani nikuoneshe jinsi palivyo. Hapa ni ngazi za kupanda hiyo ghorofa ya juu, au nipande juu na nikuoneshe tena kidogo juu huku view, nikupe view ya Tuangoma jamani. View nzuri kabisa ya Tuangoma kama unavyoona. Umeona eh? Mijengo ya maana, magorofa tu. Magorofa ndo haya. Umeona eh? Umeona eh? Sasa hii ndio view. View nzuri kabisa. Sasa twende ndani nikuoneshe ndani jinsi palivyo ndani. Umeona? Sasa twende ndani sasa. Kuleta kwa mlango huu tuweze kuingia ndani. Hii ni ghorofa hapa ground, hapa chini, nyumba hii ya chini walivyoijenga. Tunaingia namna hiyo. Hapa nafikiri hapa ni dining. Hii ni sitting. Sitting kubwa kabisa, sitting ya kibabe, umeona eh? Huo mlango wa kutokea mbele. Alafu hapa ni jiko. Jiko kubwa ile utafunga makabati. Alafu hapa hiki ni chumba master. Chumba kimoja master. Chumba cha pili cha kawaida. Hii ni public toilet. Alafu hichi ni chumba master, lakini kina escape route ya nje. Huu mlango unatokea barazani. Hii ndio itakuwa ni master kuu ya chini. Unaweza kuna mlango wa dharura. Kwa hiyo sasa juu kule bado unaweza kwa hii ni ramani ya ghorofa mbili kwenda juu. Kwa hiyo kutakuwa na ya juu tena na ya juu hapa chini vitatu, hapo juu kutakuwa tena na vitatu na juu kutakuwa tena vitatu. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana mjipatie mzigo huu mzuri.
Mzigo umenyoka, lakini bila kusahau tuna nyumba hii hapa ambayo ni servant quarter, yenyewe ina vyumba viwili, imeisha. Unakuja hapo unakaa, au kijana anakaa hapo kuangalizia nyumba. Karibuni sana.